Nikamsema yule enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitani.
Oya Mopao. Inakuwaje bwana? Niko maskani Mnyamwezi. Wewe njoo niko full hapa. Kwa hakika ya noma. Bawe zinaenda na Barnaba.
Ah, bana mtu mzito zinaenda.
Sije akaja hapa tena. Tukataka kuondoka.
Mimi nataka kujua tu Ally Kamwe unafuatiliaga muziki?
Eh, nafuatilia mziki sana. Sana, sana.
Kweli? Nyimbo ya mwisho kuitoa Barnaba?
Si nyimbo aliimba na Alikiba ile? Au sio ya mwisho ile?
Kwamba ayo king.
Eh.
Ndio hiyo hiyo.
Eh.
Si najua watu wa mpira, wachambuzi, waandishi wa habari muda mwingi wa sanaa yao ni kivyao vyao.
Zile ina bwana kule kuna nini kwani? Mbona keti yangu haiendi?
Huko yupo mzee Mpili. Poda, yani poda imewekwa hapo kaja kutoka.
Kwamba mimi nina watu Sasa ndo
Kaeka nyingi, poda nyingi sana mpaka inazuia kete.
Ah.
Si umeona poda zime kati kati.
Hii ni kati au?
kati hiyo Mnyamwezi.
Umesikia bwana Ali?
Ndio.
Sinavyojua mara nyingi watu wachambuzi ama watu wa mpira sijawahi kumuonaga hata mmoja akiwa kwenye show ya msanii. Kwa hiyo unajua kwamba mara nyingi wao wanajitengaga na wafuatiliaji mambo ya muziki tofauti na industry yao tu ya michezo.
Hamna. Tunaenda labda mara nyingi kwa sababu hatuposti. Lakini tunaenda. Show nyingi tunaenda.
Kwa hiyo mna maisha real, sio yale ya kinafiki kinafiki, mara umeposti mara
Eh.
Yaani maisha ya kujionyesha ndo hamnaga.
nini.
Hakujionyesha, lakini tunaenda sana sana.
Nyie mnatongoja madada afu mnajificha kwenye giza uongo.
Unajua mpira
Mpaka mkionekana je mmezungushwa kidola chekundu.
Uko unasema unajua mpira?
mpira na muziki unajua viko pamoja. Ndio maana unaona kwenye stage kubwa zote za mpira, hiyo ni World Cup, sijui CAF nini, uzinduzi ule.
Okay.
Lazima kuna activities ya muziki itakuwepo.
Wasanii.
Kwa hiyo mpira na muziki yani viko pamoja.
Vinaelewana.
Ni ngumu sana mtu wa mpira kutokudili na muziki, lakini mtu wa mpira anaweza mtu wa muziki anaweza asidili na mpira.
Mopao.
Aha! Waseja.
Ambie.
Kuna mwezaji au vibonde wote?
Muinue kibonde huyo. Muinue kibonde huyo.
Huyu huyu kibonde.
Muinue huyo.
Sorry, niachie hapo hapo, nataka hapo hapo. Unaliweza?
Yako rangi ya hela.
Ah, ushaanza mambo yako majungu hayo.
Rangi zako za fedha.
Kweli eh?
Afu unacheza wewe.
Sio rangi zangu kushinda humu kwenye hii kuliko na suti yako au? Ah, mchezaji nani? Mimi wewe?
Wewe.
Cheza wewe huko.
Wewe.
Langu za rangi ya hela hizi. Gold gold.
Gold hiyo.
Umeumia. Hivi ndo msela kucheza eh? Mgeni lazima ni wachote akili.
Hey.
Muhimu sana. Muhimu sana mwanangu.
Sasa najua safari utakuwa ukiwa unakwenda wauliza wanaorudi.
Unajua ukifika lazima ujifanye kama sio mjuaji
Mimi ngoja ni
Wewe
ili ujue engo.
maisha sasa hivi bwana kuna chawa. Mimi ngoja niwe chawa.
huko.
Popote. Mimi chawa popote.
Amekosa eh?
Na akasema chawa huko afu kashinda wewe.
Basi ameumia.
Bwana inakuwaje Mopao?
Sifahamu sita hapa.
Mopao mambo yanaenda?
Bwana safi ndugu yangu, vipi?
Bwana safi bwana.
Hatuonani ndugu yangu.
Tupo.
Nimekupigia nikajua uko mwenyewe nje nikubamize, kumbe umeweka timu ili wakushuhudie.
Nipo na mwanangu hapa Noa.
Eh bwana, utaamini.
Anageuka kocha hapa.
Inaitwa mwana kulifind, mwana kuligeti.
Mwana kuligeti. Sawa.
Hapo naona
Sawa.
Yaani
Black akutana na Dula.
nitasema hivyo hivyo.
Mmeanza wajungu eh?
Kwa kuweza mnaweza mdomoni.
Eh bwana, vipi lakini ndugu zangu, mitikasi inaenda?
Haya naenda.
Kweli eh?
Naenda hapa. Haya mwasi leo kaibuka bwana. Bwana Ali.
Nakwambia bwana kweli ameumia.
Kwamba leo mara Jumapili, leo Jumapili ni
Nimemwambia Ali.
Kaka wewe unapiga piga.
Najaribu kupanga majeshi yangu. Unaona? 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 Imeingia jaingia.
hajaingia.
Inaingia. Sana sukuma watu wewe unawasogeza kaka.
Ameumia. Sasa mimi ni maseti kwa wili hao. Sasa
Hii haiendi baba.
kweli eh?
Kaka wewe cha wapi bwana?
Asante.
Cha huko wewe.
Angalia unamface. Kweli eh?
Sasa hivi bwana
Unaona?
Bwana.
Nimeingiza mtu.
Sasa kwangu.
Do.
Namsaidia, sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya.
Sio mbaya.
Barnaba mpira unajihusisha nao?
Mpira kaka wapi na wapi? Mpira mimi siupendi, napenda Yanga peke yake.
Kwa nini Yanga?
Ila usiulizwe mchezaji gani kasajiliwa.
Sijui kaka.
Hapo ndo mtihani.
Umejikuta tu na mapenzi na Yanga afu hujui sababu.
Napenda Yanga, sijui sababu. Yaani mimi ukiniambia sababu, kwa sababu nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda sana Brazil. Kwa Brazil
Nilikuwa najiuliza hapa mbona
unaona ni uoga. Yaani hali ameanza kujua uoga.
kumbe nipo na utopolo hapa. Naona vitu haviingii huko.
Unaona majungu yale. Mimi naipenda Yanga kwa sababu Brazil naiona kwenye zile jezi.
Miaka nenda miaka rudi.
Kwa hiyo umependea jezi yani. Ah, okay.
Nilimwona hali ameanza kutetemeka tena kete yuko mlangoni lakini bo.
Ayo.
Kani. Hii hapo juu hapo.
Bwana kumbe ukialisha anarudishwa.
Kwa nini uchafu hali ya hewa?
Hiyo operation yenu sio nzuri kabisa. Unaona tena?
Kile barabara hujai kuona hata ukiimba nyimbo ya Yanga, ukienda kwenye zile event za nini
Sasa unajua shida.
Mpaka
au
Kuna sisi mashabiki ama sasa
hela.
mpaka hela.
unajua fungu pia bajeti management. Vijana wakipiga simu wanapewa wana manage wakipewa voice wanao Yanga wanakimbia, ni Yanga wana vitu vingi.
Mambo ya management.
Lakini washa kufa ku approach wanakwambia.
Washa kuni approach mara mbili mara tatu, lakini nadhani timu tu wenyewe maafikiano tu, lakini nadhani kila kitu kinategemea na time.
Yeah.
The right time ikifika basi and everything is going to be okay.
Kwa sababu sasa hizi ukifuatilia ujue timu nyingi za Bongo hazina zile anthem zake. Yaani zile nyimbo za timu zile. Unaona kama Liverpool, You Never Walk Alone na nini.
Kitu kimoja ambacho naweza nikakwambia, nadhani maono ya wadau pia na waasisi ambao kwenye timu hawajawahi kugundua kama chachu ya muziki inaweza kuwa ni chachu pia kuimarisha timu au kuongeza fan base ya mashabiki na vitu kama hizo.
Kabisa.
Sahihi.
Kwa mfano kama mimi mtu aliyenipigia mara mwisho tulishindana bei, lakini bei nadhani kwanza, lakini pia kuna maono, kuna watu unajua kuna nyimbo za part time off, kuna zile anthem, tunazungumzia anthem zinabaki.
Anthem, yes. Yeah.
Kwa mfano kama ile Kigiritoda kigiritoda
Ya World Cup. This time for Africa.
na kwa nani yule Shakira yule?
Kila
Sasa vitu kama vile tunazungumzia yale mabajeti, ukichoreza ile bajeti ya ile nyimbo kutengeneza ile video kufanyika.
sasa wanasema Yanga timu ya wananchi.
Sasa kwa Tanzania, ila kwa Tanzania kipengele.
Sasa unajua wananchi jamani, kwa wanafanya kazi jamani.
Fanye.
Kila kitu wananchi.
Umesikia bwana? Kwa Tanzania kipengele kwa sababu mwaka jana semefanyika matamasha ya kila timu, timu zetu tatu kubwa. Na wasanii baadhi wakaenda kuimba. Sasa wewe ukisoma kwenye comment za wasanii,
Wewe nimwambia hali
hiyo inapigwa huko inaingia kule.
inachinjwa hii. Endeni kumpa darasa hali.
Umeona bwana Ali? Sasa wale wasanii kuja kusoma kwenye comment sio mashabiki wa mpira labda kupongeza show. Wanakuwa ni mashabiki wa muziki
Hii hapa sisi kuipiga hii
Hiyo pigi.
kwenda kuponda.
mpaka nipige huko.
Mimi nilikuwa shabiki wako, kumbe upo utopolo.
Ndio. Do.
Kuanzia leo na kuunfollow ile
Toa ile, toa ile.
Unajua uliposema utopolo tuna ndo nime utopolo.
kule. Na wewe umefanya utopolo. Ushaona? Kwa hiyo pengine hata wasanii nao wanaogopa kuja mashabiki wao wanakuja.
Kuna kitu kimoja ambacho nadhani pia watu,
Ila wasanii wa Singeli unajua anatoa sana nyimbo za timu kila siku.
kuna kitu kimoja ambacho nataka ujue kwenye hizi vitu tunategemeana. Kwa mfano nitakwambia soko la movie linategemeana na soko la audio. Visual, you can be the best kwenye audio without visual.
Turudi Tanzania, tunaongea sio wengine tumeshala saba.
Yani uwezi sawa, uwezi kufanya
Kwa faida mimi na Ally Kamwe.
Hata
da imeenda nje. Uwezi kufanya mziki bila kuwaletea tu picha ya kile
no visual. Hii haikuwepo.
Hii inarudi hapa.
unachokisikia.
Hii inarudi hapa, inarudi hapa sasa hivi.
Inaona hapa.
Kama kweli Kiingereza ujue.
Sawa, Kiingereza hujui. Hata visual, hata visual.
Hata mimi mimi najua, sio kama sijui.
Mbona hiyo unafanya
Ndio. Sema tu umetaka tuchambue kwa niaba ya watu.
Najua. Tupo maskani hapa jamani, sio darasani.
Mkarimu sana wewe, mkarimu sana wewe.
Twende hapo kwenye visual tuendelee.
Sasa visual maana
Bwana mimi kwa sijajua kumbe haya anajua mambo
tunazungumzia video.
Continue.
Umeelewa?
Kwa kuonyesha kipo, continue brother.
Mwambie msaidieni Ali.
Katana nyavu.
Unajua Ali, msaidieni Ali.
Ali mkati tamaa tusimwache.
Wakupe maji ya kunywa. Sasa unajua mimi nimezungumza visual ni video. Watu soko la movie, Bongo Movie na sisi wanamuziki tunashabiana. Lakini kuna msanii wa Bongo Flava ukimwambia leo anakuambia sisi ni sisi, Bongo Movie ni Bongo Movie. Na kuna msanii wa Bongo Movie ambaye atakwambia hivyo, lakini kiukweli video na audio vinaendana. Bongo Movie anaweza akatae. Imeingia hiyo hali. Unaelewa vizuri? Alafu kuna Bongo Flava pia anaweza akataa, lakini kiukweli kwa masomo yangu, kwa creative yangu na kwa ubunifu wangu, kwa namna ambavyo nimeona soko, Bongo Movie na audio vinaingiliana.
hivi.
Sawa, kikazi naingia, lakini wasanii wenyewe sasa hivi hamna kazi za maana zozote.
Au unaona?
Zaidi tu ya kupiga picha na kututambia.
Sasa
Madada zetu ndio wamebaki kuuza mikoba tu na kwenda kidimbwi, la maana hakuna.
lakini
Kazi zimekuwa ni ndogo kuliko maisha yao ya kwetu.
yani ukimaanisha kwamba maisha yao yamekuwa yako kwenye mitandao, kupiga picha na kutuonesha kuliko matendo reality.
Ndio, ndio.
Kila hatua lazima post.
Lakini
Kuna wasanii wengi wa Bongo sasa hivi wana picha nyingi, wana kazi nyingi,
Akila ana post, afanya ana post.
kuliko matukio
ana kazi nyingi, wana picha nyingi, mialiko mingi.
nitakwambia sababu mbili. Dunia inakimbia.
Kwa hiyo nakimbia ndo kwa mtindo huo.
Wanaenda nje sio kufanya kazi, wanaenda
Nitakwambia umeingia hujaingiza?
haijaingia.
Hujaingiza eh? Ali atanisaidia lakini sawa.
Kafika golini afu karudisha kwake.
Ali atasaidia lakini dunia inakimbia na sisi walimwengu lazima tukimbie. Lakini kimbia speed unayoweza. Maanishi kama dunia inakimbia basi na wewe ukimbie tu. Kimbia, unaruhusiwa kupumzika, kupata break, kuchuma maji ya kunywa. Lakini sasa shida nadhani tunachukua tafsiri vibaya kwenye mitandao na kutumia digital platform tofauti na vile ambavyo inastahili. Kwa mfano watu wanasahau Ukitumia mtandao ukaposti kila saa, ukasema jambo kila saa kwenye mitandao, ni una communicate na wananchi.
Sasa mimi
Maopa.
hapo pia
Unanielewa?
Eti communicate.
angalii nature wake.
Najua kuombea kwa vitendo.
Piga.
Kwa hiyo sio mbaya, watu wanasahau interaction, hata unavyopost kitu kusema niko hapa kidimbwi leo.
Piga. Ah, sasa uje Barnaba, mimi nalenga wapi?
Tayari umemwambia mtu kama kidimbwi.
Barnaba niache kidogo, subiri kwanza.
Uje mimi nalenga wapi? Mimi nalenga wapi?
Kabla ya kulenga, hebu achana mambo ya kulenga kwanza.
Wasanii
Haimaanishi kama nafurahia watu kwenda kidimbwi kila saa, kupost wanachokula kila saa.
Kwanza. Sawa. Issue nataka No.
hawaposti kazi zao, wanaposti mpaka kazi za waganga rafiki.
Unaona maisha.
Sasa yeye mganga ni kazi moja ya kazi yake mganga.
Tulia kwanza, tulia.
Gabo, nataka kusema.
Labda niseme kitu kimoja, labda Ali utanisaidia wewe kidogo uko familia na mpira. Unaona maisha ya wacheza mpira.
Kashatoa sasa.
Wacheza mpira mimi napenda ni yaani hauwezi kumuona anafanya kitu tofauti na sehemu yake ya kazi.
Kweli.
Mpirani, umeelewa vizuri bana?
Kweli. Kweli.
Yaani unaweza ukakaa ukajiuliza hivi Shabalala na dada? Lakini na dada na kaka.
Kweli. Ana mjomba na bibi
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Ana mjomba na bibi.
au hata na wanawake wawili hatujui.
Lakini leo Barnaba eti kwa sababu mwanamuziki, basi mjomba wake atakuwa maarufu kupitia Barnaba, nani atakuwa umeelewa vizuri bana
Kabisa.
Kuna kitu kimoja ambacho sasa unaposea hapo nimekuelewa.
mambo ya kuposti posti au unawachoresha, kuna watu wengine hawajakula unaposti makazi.
Kuna kitu kinaitwa ulimbukeni na ushamba. Alafu kuna taaluma binafsi. Alafu kuna watu wamekuwa kwenye hivyo vitu. Lakini unajua ni mbaya sana kupata sanaa, kuwa na kipaji afu ukakosa elimu ya kipaji. Unafahamu hilo?
Sasa watu wengi ndio hawana elimu ya kipaji.
Hawana Kwa mfano nitakupa mfano. Mimi niko I've been in music, niko kwenye muziki takriban miaka 19 sasa. Kwa hakuna jambo jipya. Nishakuwa na wanawake wengi, nishaenda club sana, nishazalisha mabinti nje.
Bora umesema ukweli. Namjua.
Sio vizuri, na watoto karibuni wawili sio watatu.
Namjua.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hakuna jambo jipya zaidi ya hasara tu. Unaelewa vizuri? Kwa mfano, hakuna kitu kibaya kama vijana wengi kuingia kwenye majukumu yasiyo rasmi kabla ya umri wao au kutimiza ndoto. Ali huyo bwana huyo.
Unaupiga mwingi.
Unajua alipogusa tu wanawake wengi amenichanganya.
Unaona Ali? Yaani anajaribu kutumia fursa ya maongezi yangu kunibamiza.
Chawa wake sasa wewe.
Kwa hiyo mimi nitakwambia vijana wengi wanafeli kwenye ndoto za maisha yao kwa sababu wanaingia kwenye majukumu yasiyo rasmi. Amealisha Ali. Pole sana.
Yaani kwamba kwenye hicho kipengele cha wanawake ndio kimemchanganya.
Kwa hiyo vizuri. Kwa hiyo vijana wengi wanaharibu ndoto zao kwa sababu wanaingia kwenye majukumu yasiyo rasmi. Mtoto anapata mtoto. Kabisa. Haimaanishi kama kupata mtoto ni dhambi, lakini ni vizuri ukawa una mtoto kwenye umri ulio rasmi. Una kazi yako, una kibarua, unaweza kumudu kodi, una visenti vile vitatu. Sio mbaya, sawa tukazaliane tuijaze dunia, ila tusijaze jaze bila mpango.
Mtoto
Enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani.
Umeona mtu kama wewe au Gabo, unaweza mwana mtoto akamfuata. Mimi nataka ujue tu na mtoto kwako basi.
Sasa
Unajua mtu kama mimi, mbona mkuta mtoto mlangoni kwetu?
unajua the issue is kwamba kitu ambacho si ndo
Kashaachwa. Unakuta bila mtoto, unaona nini?
unajua mwanamke anazaa, anataka kuzaa na mwanamke, kuna mwanaume kwa factor tofauti tofauti.
narudi? Ndio.
Kwa mwingine anaweza akataka tu hiyo fame kwamba mimi nilizaaga hapa na Barnaba na Gabo
Na mtu fulani.
Kweli.
Unakaa hapo bana hii ile.
Si ndio?
Hivi ndo namaliza?
Huyu
Yaani hapo huwa sasa anacheza
Mazungumzo yamekuwa mengi.
Mopao.
na kingi.
Hamna, ulikuwa unaendelea.
Wengine fame, wengine pia uzuri. Mwanamke anamuona mwanamume handsome.
Haipigwi hiyo Barnaba hiyo.
Sasa mbona muelekeza?
Najua.
Wengine sasa ndo mtoto wangu atoke vizuri na nini, kwa anaangalia mtu handsome. Wengine hela, yes. Sasa brother wewe kwa mfano mwanamke anataka kuzaa naye kwa sababu gani?
Kwa sababu ya rangi, huo ni rangi.
Rangi.
Hasa hilo swala, kuna mzee mmoja bwana Blaza alikuwa na akili nyingi, sura yake mbaya. Akatafuta mwanamke mzuri ila akili yake mbaya.
Shamfunga.
Ili akizaa mtoto awe ana akili kama baba yake na awe mzuri kama mama yake. Kazaliwa mtoto ana sura mbaya kama baba yake na ana akili mbaya kama mama yake.
Bye.
Yaani alikosa vyote.
Sasa unajua kuna kitu kimoja, tukirudi kwenye ile point ya
Tulia, tulia, wewe tulia.
Kwa kama kuzaa
Ali, unajaribu kutumia maongezi yetu kama advantage, sio?
Sio kitu kimoja.
lakini sio uje kusema eti uzae mwanamke anazaa kwa mwanamke anazaa mshue.
No, wanawake unasikia
Hapana, hawazai tu.
Lakini mwisho wa siku
Wanawake hawazai tu.
tukirudi kwenye ile topic ya, unasikia tukirudi kwenye ile topic ya mwanzo, kwa nini maisha mengi yamekuwa pictures?
anazaa.
Labda tuna tafsiri ya mitandao kwenye sura tofauti. Watu wengi wanaamini maisha yetu kuja publicity ndio kumuonesha mshabiki namna gani huyu wa, namna gani una thamani.
Hii sipige hapa.
Nzuri. Lakini pia si ndio eh?
Sasa Barnaba akipiga hapa inarudi hiyo anarudi.
Hapa
Au unajaza hii hapa unapiga hapa. Hii ujue unaipigia kwa hivi. Kato.
Si ndio eh?
Hiyo inaruhusiwa.
Analijua bwana fundi huyo, mbona hivyo?
Kamfundishe.
Ndio tumeelekeza.
Mimi mwelekeza apige hii. Sasa ufundi wake yeye.
Cha wewe umemzidi
Wewe umemsaidia tu.
Piga tena, piga hapa.
Baba Levo.
Wewe alikuwa na nyingi.
Umeelewa? Tukirudi kwenye tafsiri, unasikia ali?
Umeona anafundishwa.
Ukirudi kwenye
Subiri ule kingi ndio ule ile ndio kajifunga.
na sio kupiga huko.
Aboni unapiga hapo. Sawa.
Safi.
Sema umia.
Umeona tunakuelekeza sasa.
Kwa hiyo nianze kula kingi kwanza.
Sasa wewe mbona nimeshakumaliza?
Kula lazima
Kwa hiyo point yangu najaribu kurudi, wasanii wengi wameclaim maisha publicity kwamba ndio kumuonesha mshabiki.
Ile vipi ile?
Imeshaingia.
tayari ile. Sasa inabidi urudi upige ule ile.
Eh?
Kwa hiyo kama umekula hii
Ile imeingia.
Kwamba umeacha kuletea mwenyewe striker.
Subiri kwanza. Bwana producer, hamna replay.
Bwana mpelekee bwana.
Sikiza, kwamba hapa anaanza kuingiza na mshindi.
Eh?
Sasa hapo inabidi sikashaingiza hii, inabidi aingize kete yake.
Nisipoingiza
Asipoingiza hii inarudishwa tena pakati mnaendelea.
Hawezi kuingiza. Hawezi kuingiza hata siku moja. Hadi siku moja yuko sana.
Inaenda ile bwana, upige mwingi.
Unajua katika wale vibonde
yaani
Upige mwingi sana.
tunajaribu kuzungumzia wale vibonde,
Mpaka saizi tuko
hapa ndo nataka nimuonyeshe Barnaba.
hawezi kupiga.
Hata kama hauna nguvu ila kuna mtu akupigi.
Aelewe kabisa.
Nataka nimuonyeshe Barnaba ada ya mzee haikwenda bure. Je, vipimo hivi, je, hesabu ijue.
niache kidogo.
Rudisheni basi.
Sasa unaipeleka kule tunamaliza.
Shughuli ana.
Ipige hiyo.
Wewe nakwambia bwana, issue umewajadili hapo ya picha hiyo, kuna penda picha. Kwa jamii ya sasa hivi kufuatilia wala sio mastaa tu.
Nadhani ni
Ushashinda.
shaumia.
Ushashinda.
Unajua niliwaambia, unajua wakati nakuja nilikutoa hapa, si ndio?
Ndio.
Ameshinda nimejifunga.
Nikwambia na yani hadi kwa uoga najaribu kujifunga mwenyewe.
Ndio kashinda, wewe unacheza peke yako.
Bwana kaa hapa ndugu yangu.
Kaa hapa. Kuna kitu kimoja ambacho lazima tuzingatie. Nadhani career yetu inaturuhusu kufanya broadcast ya kila vitu tunavyofanya. Lakini nadhani tunataka tuchague vitu vinaendana na theme pass yetu. Kama ni muziki huko studio ukopost kila saa, ukapost mic, ukapost headphone, sio mbaya. Lakini sasa yani tena umeenda unakula makange, kila mtu anakula.
Sio mbaya. Unakula makange.
Ndio.
Sasa umepost tena hela huko benki.
Alafu sometimes unawacholesha raia.
Alafu unajua kuna kitu kimoja nadhani wasanii wenzetu hawajajua. Kuna vitu ni vizuri kuviposti na vinaendelea kutengeneza career, lakini kuna vitu vinaondoa na vinatengeneza matabaka.
Unaonekana mshamba kweli.
Na unamfanya hata mshabiki anaanza kujihisi kwenye level kwamba sio sawa yake. Unampoteza. Unajua ukishampostia mshabiki fuko la hela na yeye hajakunywa hata chai asubuhi, automatically anaanza kujikataa kifikra kwamba do huyu
Na hapo hapo siku amekuona na kwamba msaada ulifanya una mimi sina chochote.
ndio bado unazalilika.
Lakini sasa kwa nini tusiangalie kwa engo nyingine kwamba ukiposti vile kuna motivate wengine kufanya kazi, sababu kuna kundi kubwa pia watakuwa wanaimba kama wewe.
Kuna kete bado. Sasa kuna kuposti kwa hamasa na kuna kuposti kujishaua.
Sasa kumotivate, unasikia
Ati kuposti kujisha kuposti kukoje?
kumotivate sio issue, lakini ndio sasa unatumotivate one week, yani one week, wiki nzima unatumotivate tu.
Eh.
Leo umetuwekea gari makange, uko kidimbu usiku, una chupa za NS, hiyo nao unanimotivate mpaka kulewa. Huyu mbona kaanza vurugu hivi. Hapo tu kama hivi ndio bwana kwamba nachagua yote, ndio?
So what it is, my people? Now today I'm free.
Hapo
Bwana imeingia hivi.
Oh yeah. What?
Kwa hiyo nadhani kuna motivation alafu kuna hizo sasa motivation ambazo zimekuwa ni mbaya, ni kero. Lakini pia tukumbuke, niliona interview moja, documentary moja ya Beyonce na Jay-Z, akauliza kwa nini uendi na mpenzi wako mara nyingi kwenye show? Akasema package, yani mimi nikimbeba Jay-Z alisema nikimbeba Beyonce kuja naye kwenye sherehe, hiyo hilo ni tukio jingine. Umeingia hujaingiza?
Hapana.
Unaweza. Kwa hiyo tukumbuke maisha yetu pia kuwa publicity sana yanapunguza sana ile value ya msanii.
sio kwa Tanzania.
Nitakupa mfano mmoja tu. Kuposti posti vitu kila saa kuna tofauti na kwenda club kila saa. Juzi nilisikia topic moja, mtu anasema wasanii wengi wameshuka value kwa sababu wanaonekana sehemu za starehe mara nyingi sana.
Mara nyingi.
Sure.
Alafu vizuri. Kwa hiyo tuanze kujifikiria. Tunataka kuwa bidhaa. Bidhaa ikiwa dukani mara nyingi mtu lazima atafute hela akainunue. Na kitu kisichokuwa bidhaa mara nyingi kinatupwa jalalani. Sasa wewe ni bidhaa unayotaka ununuliwe au uwe jalalani tu?
Una thamani mama.
Tunakuzungumzia umeingiza hujaingiza kama?
Hajaingia baba.
Hajaingiza.
Hujaingia eh?
Wewe bora mimi.
Umeshaumia.
Umeitoa na hiyo sawa.
Pili, yote zinaacha shida.
Kwa hiyo kushinda mitandaoni sana pasipo na a bit of content au kitu cha maana hakuna tofauti na msanii anayetoka toka na kuonekana tu bila maana. Uwezo uniambie show yako ya milioni leo niingia wakati nakuona club kila siku, na kuona mtandaoni kila siku, unachamba watu kila siku.
Yaani maana kwamba show yako wewe milioni, alafu mimi nikikuhitaji wewe nikienda kwa beach kwenye jongo na kuona.
Yaani na wasanii yako nyeupe nyeusi gold
Gold.
Ushaelewa?
The gold ball.
Nije nilipe wewe 10 kwako wakati nikienda kwa beach kwenye jongo na kuona.
na kuona. Kwa hiyo sasa kwenda hiyo kutoka valuation sio kutoka tu, hata kushinda mitandaoni kuandika vitu ambavyo havina mpango ni umeinteract na mashabiki, unapoteza mashabiki au unapoteza ile value yako.
Nikitoka hapa kaenda kwenye kubeti na kuona.
Kwa wasanii wanatakiwa wajue sana hiyo.
Kwani Jay-Z apost?
Jay-Z ana Instagram, unajua ana Instagram, ana Twitter tu.
Hana.
Jay-Z picha anaanza ana Jay-Z.
Huko Twitter huwa apost sana.
Na ni vitu vya maana jamani, leo natoa product mpya.
Na Twitter unajua ngumu, lazima kidogo wewe vizuri upstairs kama uko hai.
Yaani Twitter ni ngumu na hata hiyo Twitter yake Twitter Jay-Z, nimemwambieni Gabo. Nimemwambia watu wa Bongo Movie na sisi ambao tunaingiliana mpaka kwenye michezo. Imekwenda hiyo. Kwa hiyo sio mbaya kuposti. What's the bit of content? Una ujumbe gani?
Mitandao imeweka kutoa ripoti, tuna interact na mashabiki, tunapeleka ujumbe, unaona vizuri?
Kiingereza hicho, what a creative content.
Kaniacha, mimi nitamrudisha.
Kakuacha vipi hata hiyo?
Kupeleka maudhui.
Hapo sawa.
Vizuri, kupeleka maudhui, lakini sasa maudhui ndo unakula makange hapa, hata mimi nimetoka kula hapa.
Kumbe unakijua Kiswahili.
Wakati watu wanaenda English medium, wewe kwa namba kijeni.
Eti maudhui nimeshika penalty hapo.
Haina shida.
Hapa noma.
Maudhui unatuonesha, unaonesha
Unaonyesha mashabiki zako na kula zako makange.
sio issue.
Shabiki yako mmoja akikufuata, bwana sikiliza, mimi bwana shabiki yako sijala.
Kado
Sina hela. Yaani hapa mpaka niende kwenye show Mwanza, nitoka kwenye show, wewe mimi nifuate nidaki. Sasa una hela sawa, unapokulaga vizuri, unapata wapi hela kula vizuri?
Mimi nadhani jibu rahisi, na sijui kama Ari utanisaidia. Jibu rahisi ni kwamba tuondokane na
hiyo upigi.
Upige, umegusa nanga.
Upige.
tuondokane na ulimwengu wa mitandao usio na faida. Kwa mfano, mitandao imeweka kupeleka ripoti, mitandao imeweka kupeleka maudhui kwa vitu tunavyofanya, mitandao inaelimisha na burudisha pia sometimes.
Unajua mimi hoja yangu iko wapi? Kwa mfano mimi si mshabiki, labda nafuatilia kazi za Gabo. Unajua mtu ukishakuwa mshabiki wa mtu fulani, huwaga haishii tu na vile anavyoigiza. Huwa unapenda pia lifestyle yake anavyoishi,
Iweke kati kwa. Ndio.
Ndio.
uone star wako ukoje, si ndio?
Ah, ndio hiyo inabidi usubiri kipindi. Subiri kipindi cha lifestyle.
Yaani utengeneze kipindi cha nani?
Mama mambo kupost post niko hapa, mshika baby vile. Ah, sometimes inakuwa inogi bro.
Yaani jibu rahisi ni jibu rahisi unasikia nini?
Na sio sawa.
Jibu rahisi mimi naona hali na Gabo.
Amwache alikuwa anaendelea kuongea.
Ah, okay, ndio.
Huyu kata masuala ya kupost baby. Anapost naye baby huyu.
Ah, huyu ana mahaba Sharukani aingie. Mimi namjua ndugu yangu.
Anapost.
Huyu bwana akianza kuandika barua unaweza useme script kaihamisha Instagram.
Yule mpiga picha unakaa naye nyumbani. Kama
Yes, man.
Alaza barua zake
akitaka picha tu anamwamsha.
Sio mbaya, unajua sio mbaya, unaweza kulala na baby ukaamka na baby kama kufurahisha sana ukajaribu kutoa sifa zake kwa unusu.
misamiati.
Tuweze kujua, lakini sasa na jamani wiki nzima.
Jamaa na misamiati nyie.
Wewe Gabo unaweza kujikuta wewe upendi.
Kama ndio mtu wa kwanza kuoa huyo.
Yaani Sharukani haoni ndani.
Niliwahi kuposti hapo nikaandika maneno fulani, kuna mtu akatokea akasema unaona wenzako sasa. Wewe mbona hufanyi hivyo?
Ukamaliza 12 ukamaliza na yeye. Mimi nadhani the issue is kwamba tutumie mitandao kwenye maudhui. Nadhani kuna kuangalia package. Mimi ni msanii, ni mwimbaji. Si haba nikapost niko studio kila saa, sio mbaya. Ni theme pass yangu ile ndani. Kuonesha familia yangu pia sio mbaya. Kwa sababu unajua ubaya tuko kwenye dunia inayokimbia, ndio tuko kwenye ulimwengu huo.
Yeah.
So sio mbaya, lakini tuangalie vitu vya kusema.
Kwamba globalization.
Globalization, wewe ni mtu, wewe ni actress.
Umeelewa globalization?
Tumemwacha.
Wakishafika kwenye Kiswahili tutashirikiana.
Gabo atakutafsiria.
Huyo anaidhalilisha suti ujue.
Sana mimi naona
Huwa suti
Mimi naelewa, kwani mimi sielewi?
niko karibu naye kwa najikuta namwagika Kiingereza mara nyingi kwa sababu ya vazi lake hili.
Bwana Barnaba, unajua kitu gani? Mimi kuelewa naelewa, ila kujibu. Yaani kwenye kujibu
Kama si Kiswahili tumekupa ridhaa, jibu Kiswahili.
nijibu Kiswahili. Haya, wewe endelea, kwa mimi sipendi kuwakatisha watu wakiwa wanaongea.
Sawa, mimi nadhani ni kuchagua tu magroup. Wewe ni Bongo Movie, wewe ni mwanamuziki, mimi ni mchezaji mpira, basi nitapost content ya mpira. Lakini pia lazima ujue mashabiki zako wanataka nini. Nadhani turudi papa tu, kuna urimbukeni tu na kuitumia mitandao vibaya. Kwa mfano kama mimi ni balozi wa TCRA, tunakemea namna ya watu kutumia matumizi ya mitandao na utapeli.
Ni vitu vibaya. Alafu tatuambia kwamba nitakupandisha bado.
Unakuwa kama Ali.
Hivi
Make Ali anaweza kumtafuta mwanamke mzuri hata amjui, afa akampost, afa kaandika chini, jamani tutafuteni hela
La vizuri. Nimeingiza sijaingiza?
kama maisha magumu.
Ah, unajua shida
Alafu maisha yake
Sasa wewe peji yako mimi kutwa nzima na post ya jibu Ndemla nini, maisha yanakuwa magumu sana. Yaani kuna watu vitu vile
sio
Oe, lazima ake vilainishi.
hawaelewi. Wewe ulainishe.
sasa
Maua yale. Maua ya dunia.
vilainishi sio mbaya, lakini sasa kuna vilainishi ambavyo vimeenda tofauti na vilainishi.
Hapo kuna hoja umeigusia hapo ya jamii ambayo tunafanya nayo kazi.
Ndio.
Wewe unafikiri yaani jamii tuliyokuwa nayo kweli, jamii ambayo inafuata watu mitandaoni ambao tunaita followers, ndio?
Ndio.
Ndio.
Wako interest sana kuona wewe ukiwa una rekodi au wako interest sana kuona wewe ukiwa unaishi maisha mengine nje ya muziki?
So the bad thing is, unajua the more unakuwa na namna unavyozidi kukua, categories za watu wanabadilika. Rafiki yangu ambaye nimecheza naye miaka 3 iliyopita sio rafiki yangu wa mwaka mmoja ambao umepita. Na unajua unapokuwa variation mkubwa naye ana vurugu.
Taratibu kaka.
Yaani amesamilia kabaki na kete zangu ziko zote ana moja lakini bado anapiga mashuti. Kwa hiyo si ndio thamani uliyokuwa nayo leo sometimes inakulazimu marafiki wabadilike.
Mimi ngoja chawa niokoe.
Kwa mfano watu wanasahau vitu kwenye maisha vinavyobadilika ni thamani. Hutu unabaki pale pale. Mimi leo tunacheza draft hapa, hamna hata security.
Keram.
Kila msindio? Lakini nikiwa president leo Hauwezi nichezea, huwezi cheza na mimi comfortable.
Yeah.
Sio kwamba nakuchukia au nakuletea mapozi. System na taaluma niliyoivamia inanilazimu niwe na security, ukaguliwe, mawani yako tu yakague, inaweza kama ni kamera.
Hata lenyewe likaguliwa.
Mimi sasa mimi nazungumzia audience. Yaani kwa mfano sasa
Ndio kuchagua audience, ndio ndipo na kujibu.
Yaani followers wako ikakufuata kwa sababu ya kazi au maisha yako wewe?
audience, yes. Audience wewe kwa mfano ukiposti una session studio, si ndio?
Followers wanakuja kwa sababu ya kazi.
Una session studio. Unakuta engagement yake sio nzuri.
Unajua kwa nini sio nzuri?
Bwana unafungwa vibaya kweli kweli.
Tulia, mimi naupiga mwingi.
Sio nzuri.
Kwa aibu.
Sio nzuri kwa sababu moja, nitakujibu. Haiwezi kushinda. Mrudisheni kete yangu nyekundu hapo kitu na maongezi. Na vizuri.
Rudisha ipo huko.
Sasa hapo ili win hii nyekundu ipeleke upande wake kule.
Ndio nauliza producer, kuna replay?
Ilete huko.
Yule chawa wako ipeleke kule apate tabu yuko.
Do, hawezi.
Kaleta huko. Mama yangu.
Kwa hiyo engagement kwenye swala engagement ambayo umezungumzia, engagement inaanza vizuri sana umejiweka.
Hizo nguvu ungezitumia kwenye maisha ungekuwa mbali sana.
Engagement inaanzaga na namna ulivyoanzisha soko lako. Kama uliweka ndizi tupu sokoni, usitegemee mtu wa nyanya atakuja kununua kuclaim duka la nyanya. Watu watakao kuja sana sana ni wa nini? Wa ndizi. Kwa hiyo wanasema the way you look they present, the way you speak the way you are. Namna unavyoongea ndio tunavyokuchukulia, namna unavyoonekana ndio tunavyokuchukulia. Kwa hiyo matendo hutengeneza tabia tangu siku ya kwanza.
Sure.
Kama tulikuzoea hali unavaa mawani, watakao kufuata wengi ni wa mawani mawani.
Bwana namba ngapi hiyo?
Aya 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 aya.
Lens yake mbonyeo.
Si unaelewa vizuri?
Na
Na hapo nitakujibu swali, nitakuuliza swali dogo tu. Kwa mfano Gabo, nitamuuliza Gabo. Kuna maji, nimeweka maji mezani, let's say na pombe. Maji na pombe, wewe unataka kuwa nini? Nimekuwekea maji, tuseme maji kete huku, pombe kete huku, unachagua kwa nini?
Maji.
kwa nini kunywa nini?
Yani katika position kuwa nini, sio kunywa.
Kwa nini au kunywa nini?
Nimekuwekea maji, uwe maji uwe pombe, unachagua kwa nini?
Kunywa kuna vitu vingeisha hapo.
Mimi nachagua kuwa maji.
Si ndio? Nitakuuliza swali, kwa nini maji? Kwa nini unachagua pombe?
Kwa sababu maji hayakwepeki katika maisha ya binadamu.
Vizuri. Sasa pombe huku, maji huku. Maji everybody is coming to use. Kila mtu anatumia. Usipoyanywa utachambia, usipochambia utaogea. Na hata huyu pombe ili awe pombe lazima ategemee nini?
Maji.
Maji.
Lakini ushaona maji yanabadilika rangi.
I know.
Ni meupe maisha yote.
Yeah.
Ila huyu pombe ladha ni inaweza kani ile ile ya whisky, lakini ikabadilika rangi ya blue, rangi nyekundu, cha msingi ni ulewe.
Sasa ni wawakilishi wa wanywaji wote.
Sasa
Acha kufananisha pombe na vitu vya ajabu.
na sijahitaja pombe yote jina hapa.
Kitu kinauzwa hela, unafananisha
Na
Nimekupa swali.
na kitu unaona
kitu ambacho unaweza dumu 200.
Nimekupa swali, nimekujibu swali. Ukiwa maji simple no complicated, lakini thamani ya maji ni kubwa kuliko hii pombe.
Enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani. Fulani kamsema yule.